The Smile on SKG TV.
Sasa tujiulize swali moja, katika hawa watu wote ambao hawapungui 70 wametoa wangapi? Ukipiga idadi hiyo unaona ni watu wachache sana. Kwa rai yangu au maombi yangu, naungana na mjumbe mmoja ambaye ni Bwana Masoro kwamba tupeane muda kwa wale wenye nia ya dhati mpaka mwisho wa mwezi huu tuwe tumetoa hiyo hela. Hatuwezi tukasema twende Tutuo, twende Chabutwa wakati sisi hatujatoa. Wananchi mpo. Kwa hiyo tuanze sisi wenyewe. Nafikiri kipindi cha nyuma watu walikuwa wanalegalega sana, kweli response ya kutoa michango ilikuwa ni ndogo sana. Mtu unamwambia hata kwenye kundi viongozi wanasisitiza, lakini watu hawatoi mchango. Kwa hiyo mimi naomba sisi tuliokusanyika humu ndani, kila mmoja ajihoji yeye mwenyewe ametoa mchango, na kama hajatoa basi tutoe. Tukishatoa hiyo michango, tutapiga tathmini kwamba ni watu gani ambao wamebaki, na tukienda hata huko vijijini, basi wenyewe watakuwa wanajazilizia, lakini sio sisi ndo hatujatoa halafu unaenda ukamwambia mtu wa Isole atoa, atakuelewa? Basi ni yangu yalikuwa ni hayo. Mimi naendelea kuwaomba kwamba kila mmoja kwa nia ya dhati aone kuna sababu ya kutoa michango.
Kwa sisi Yanga kwa tawi la Sikonge tuna database, tuna kianzio, tuna namna ya kuanza. Tuna watu muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao tunapaswa kuwatafuta kwa kadri itakavyowezekana ndani ya mwezi huu. Hawa watu tukiwatafuta kwa ukamilifu wake, tunaweza tukavuka lengo tulilolijiwekea. Mwenyekiti wala katibu kwamba nenda mkajumuike kwenye kutoa maamuzi ya klabu yetu ya Yanga. Yale mawazo mazuri tulionayo watu wa Sikonge yatabaki huku huku Sikonge, hayawezi yakawakilishwa kupelekwa makao makuu ya timu yetu. Huyu wa Yanga watu 120 wako wapi? Tujiulize hilo swali, tujipe muda ndani ya mwezi mmoja, tuwatafute hao watu, tushirikiane sisi viongozi, tugawiane, tengeneze magrupu ya magrupu 6 ya watu 20 20, hao watu 120 tuwatafute, tunawataka ili waweze kuchangia, tuweze kupata kadi, lakini pia tuweze kuwa na tawi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mawazo yangu ni hayo.
Lazima sisi tuagize kadi iwe za watu wote au za kundi litakalokuwa limetangulia. Nadhani watu wakiona kadi wenyewe wanaweza kuona kwamba kumbe kuna kitu kinaendelea. Wasipoona kadi wengine labda ndio wanaanza kupatapata shaka, inakuwaje kuwaje. Tumeshauriwa hapa, wengine tumekusanya michango tangu mwezi wa pili, tuna michango ya watu karibia miezi 4, 5, lakini na sisi lazima hii kitu iwe na mwisho. Hatuwezi kusubiri kuendelea kusubiri mpaka mtu wa mwisho atakapoonekana. Kwa hiyo nikuombe wewe ambaye umebahatika kuhudhuria leo hii, hebu andikisha jina lako kwa chochote kile ambacho umekuja nacho.
Wachangiaji ya nini kifanyike kuelekea ufunguzi wa tawi. Moja kwa moja nianze na mfano unaweza kuwa sio mzuri sana, lakini maji ukiyavulia nguo sharti hata kama kuna baridi ya namna gani. Lakini nina uzoefu kupitia vikao vya harusi mbalimbali. Unapobaki mwezi mmoja ama wiki mbili, watu huwa wanachangia sana. Sasa ili tuweze kufanikisha michango hii ya haraka, tubadilike kidogo. Itatutesa, lakini inaweza tukabadilika tukafanikiwa kwa wakati. Nikitazama wakati wa uchaguzi, kama tulikuwa tuna watu wa mbali sana, alikuwa ni mtu wa kutoka Matale, mwingine alitoka Tumbii, Mkolye na Mlogolo, sidhani kama tutasema ni mbali sana, au ndio wa mbali, lakini tulikuwa zaidi ya watu 120. Kwa hiyo naamini tusifikirie sana Ipole na Usunga, japokuwa tulishamaliza kutoa matangazo na maneno mengi ya kuelekea tawi Sikonge. Sasa nini kifanyike? Niombe na nishauri kama tutaweza, mwenyekiti, tuwe na vikao walau vya kila wiki, mwenye 5,000, mwenye 2,000 anajaza kwenye jina lake. Lakini tukiachana kwamba baada ya mwezi tutajikuta hakuna kilichokusanywa, ila mwezi umekamilika. Tukifanya hivyo, naamini Jumamosi hii labda umekuja na shilingi 3,000, inayofuata shilingi 6,000, Inayofuata shilingi 2,000, mpaka inafikia wiki 4 zimepita kwa maana ya mwezi, utajikuta 20,000 imekamilika na ni kama umetoa shilingi 2,000. Lakini kuipata shilingi 20,000 kwa pamoja inaweza kuwa ni ngumu kulingana na utofauti wa namna ya kupata kipato. Kitazama vidole vya mikono yako, hakuna kinacholingana na chenzako, na upataji wa vipato tunatofautiana hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi niombe kama tunaweza kukutana kwa hizi siku ambazo zimebakia za mwezi mmoja kila wiki, kwa sisi tu watu wa hapa maeneo ya mjini ambapo tupo zaidi ya 120, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukalikamilisha hili kwa wakati, na tusiwafikirie sana watu wa mbali. Tutakumbuka wakati wanaanzisha wenzetu Tabora tawi, Tabora mjini kuna tawi, sisi tumepewa harufu ya tawi, na ndio maana tukapewa harufu hata ya majina ya tawi Sikonge la Ukongwe. Lakini tunakumbuka historia kwa wenyeji, tawi Sikonge lilishakuwepo Misheni, ndio maana jina la Wakongwe. Nafikiri wenyeji tunakumbuka hivyo. Sasa ukongwe huu tuufungue sasa mapema kwa kufanya michango ya wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu twende hivyo. Tukienda hivyo naamini kabisa tutafanikiwa kwa wakati.
Ukamkuta mshabiki ukamwomba shilingi 1000 ya mchango, anatoa shilingi 2000 badala ya shilingi 1000 kwa kuwa alikuwa na furaha. Kwa hiyo natetea kwamba sisi tumeshindwa kufanikiwa kutokana kwanza janga la korona, lakini pili ligi imesimama. Lakini kama alivyosema Mwalimu Chiniko kwamba mkitupa nafasi nyingine, kwa kuwa ligi inarejea, na bahati nzuri sana hata kule Dar es Salaam watu mashabiki hawaingii uwanjani, kwa hiyo wote tutajaa kwenye ukumbi kuangalia mpira. Kwa hiyo humo humo sasa ndio tutumie ile fursa ya mwezi mmoja, na ligi kwa taarifa iliyopo inachezwa ndani ya mwezi mmoja na kwa imemalizika. Kwa hiyo sisi wajumbe tukutane, tuketi, tugawane. Kila ukumbi uliopo Sikonge, kila ukumbi wa mpira uliopo Tutuo, Pangale, wapi Mibono, Ipole, kuwe kuna mwakilishi kutoka ndani ya hii kamati mliotuteua, tuingie kwenye ile ukumbi tuangalie, kisha tutoe hamasa mule mule. Mtu mwenye 500 aandike jina, mwenye 2000 aandike jina, ila kwa kuzingatia kwamba mwisho ni siku fulani, huu mchango atakuwa umeshamaliza kwa kupata kadi. Hilo moja. Unajua kidogo sisi tupo vijijini, kwamba nikitoa shilingi 20,000 nimepata kadi, sinaenda kuiweka tu ndani, itanisaidia nini? Ndio narudi kwa Mwalimu Chiniko. Lakini kumbe kuna faida ndani ya hii kadi. Huenda sisi wanachama wale 100 tuliotoa, kwamba mimi nikiugua au nikiuguliwa, kumbe ile kadi inaweza ikanisaidia kupitia wanachama wenzangu kunichangia walau shilingi 200 200 nikatibiwa. Sisi watu wa huku kishawaeleza vile kwamba hii kadi itakusaidia kwenye magonjwa, kwenye msiba. Mwenyekiti, tunafaulu kwenye upande wa elimu. Hilo la pili. Lakini pia mheshimiwa mwenyekiti, tumeelezwa kwamba viongozi wetu pale wametoa taarifa vijijini, lakini kuna baadhi ya vijiji tulivyonavyo hapa wilayani, kama kimfano Tutuo. Tutuo ni senta kubwa, siliana wafanye connection kwamba kuna wanachama 20 wenye uwezo wa kutoa shilingi 20,000, hawa 50 mpaka twende tukawashawishi. Kuwashawishi ndio miongoni mwa kutoa nini? Elimu. Hilo jingine. Lakini pia mwenyekiti, katika hamasa, sijajua sasa, labda ufuatilie, ligi zinafunguliwa kule wenzetu ligi kuu hamna mashabiki mpaka ligi daraja la kwanza. Sasa sijajua na sisi kwa hapa Sikonge kwamba je, kama kuna mechi ingia, kama wataruhusiwa kuingia, kwa uzoefu wangu mbuzi wa shilingi 50,000 au wa shilingi 40,000 ligi ya wiki moja sio chini ya 250,000 kwenye uwanja. Kwa uzoefu wangu hapa Sikonge, nafikiri hata wengine wanafahamu waliokuwa wanashiriki mambo ya ligi. Kama ligi sisi tutaruhusiwa kuingiza mashabiki kwa huku kwetu kwenye timu zetu hizi hizi za mchangani, tuna uwezo wa kutengeneza timu 5 zikacheza ndani ya wiki moja, tukakusanya mapato ya kisimamia.
Sasa basi, mawazo yetu nini kifanyike? Nasoro Ali Jua Kali, mjumbe wa kwanza, alisema wapenzi wa Yanga wapewe muda wa mwezi mmoja ili kukamilisha michango yao kutokana na janga lililotukuta la korona. Nitarudia, wapenzi wa Yanga Sikonge wapewe muda zaidi wa mwezi yao hiyo kutokana na kuwepo na changamoto.
Moto ya ugonjwa wa korona. Mjumbe wa pili Elijah Mwiga alisema kamati ipange ziara ya kutembelea wajumbe mbalimbali katika kata mbalimbali kubwa ili kuendelea kuhamasisha mchakato huu. Mjumbe wa tatu Leonard Chiniko Mwalimu Baruani, ambapo alianza na usemi usemao maji ukiyavulia nguo lazima uyaoge. Akasema wakati wa mchakato wa uchaguzi wajumbe walikuwa wengi. Sasa nini kifanyike? Mtu mmoja mmoja aone haja ya kutanguliza kidogo kidogo, mfano 5,000, 500, 1,000 ili kuweza kukamilisha michango hii kwa wakati. Na mjumbe wa mwisho alisema kwamba iandaliwe ligi, mfano ligi ya mbuzi au ya ng'ombe, halafu michango ipatikane kupitia mapato ya getini, halafu michango ipatikane kupitia mapato ya getini, halafu wajumbe au wapenzi ambao watakuwa si wanachama watakomboa kadi zao kupitia tawi la kwa limeshajipatia wanachama wale wanaohitajika. Naomba kuwasilisha.
Sasa tuende kwa faida, maana hakuna mwanadamu anayeishi katika dunia hii pasi na faida. Viko vitu vingi vinavyoishi katika dunia hii kwa faida, hata mawe nayo yana faida katika ulimwengu huu. Kwa hiyo na sisi tuwe ni familia moja ambayo tumesaliti kwa mapenzi yetu ya nafsi yetu kwa klabu tunazozipenda katika moyo wetu.
Katika miezi mitatu ya kwanza, si ndio? Yaani mwezi wa 6, wa 7 na wa 8, kama tutakuwa tumekubaliana, kila mtu atajaribu kutoa 2,000 kama ada, si ndio? Kama ada ya mchango wa rambirambi. Lakini pamoja kwamba utakuwa umetoa 2,000 kama ada, likijitokeza jambo lolote katika kipindi cha hii miezi mitatu ya kwanza ambayo tunatafuta kutengeneza mfuko, miezi mitatu ya kwanza tutalazimika kurudi mfukoni kwenye kile kitakachokuwa kimejitokeza, tutakichangia shilingi 2,000 bila kuiangalia ada. Ada itakuwepo pale kama kawaida, kwamba tuwe na mfululizo wa miezi mitatu ya kukusanya ada ambayo tutakuwa tumetengeneza mfuko wetu, tumepata sehemu ya kuwa tunatoa kwa siku za mbeleni. Likijitokeza jambo, hata kwa mfano umelipa labda ada yako mwezi wa 6 mwanzoni, kwenye tarehe 10 hivi akatokea mtu yeyote akapata msiba, pamoja na hiyo ada uliyotoa, kila mtu atalazimika kuchanga tena 2,000 ambayo tutatoa hapo 2,000, 100,000 itaenda moja kwa moja kwa mfiwa, kinachobaki kitaendelea kuongezeka kwenye ada. Tunaenda kwa staili ile. Baada ya miezi mitatu tutaweza kusema okay, kumbe mfuko wetu sasa tunaona unapaa kuanzia, tuna uwezo wa kuhudumia hata watu 4 5. Tunaweza tukastop kile kikakaa balance. Tukipata tatizo tunatoa kwenye mfuko, tunamhudumia kwa kiwango cha 100,000 ambacho tumekubaliana. Tutakapofikia hatua tunasema sasa mfuko wetu unaelekea kuyumba, okay, tunataarifiana, tunachangia changia tena kwenye miezi. Tuwe na mwendelezo huo ambao sasa tutatengeneza mfuko wa kuwa tunasaidiana kwenye matatizo. Na huko mbele tutajenga vizuri sana, lakini kwa kuanzia tumeona tuje na wazo hili ili kwamba hata likitokea jambo lolote, kama tunakuwa tumelibariki hili, hata litokee jambo lolote kwa mtu yoyote kuanzia leo, itakuwa ni halali kushiriki kwa staili hiyo ambayo tumeisema, lakini ada itaendelea kuratibiwa kama kawaida. Ile 2,000 zinatoka na tutawekeana muda, kama ni shilingi ni kwa wiki moja, lazima mchango ule umepatikana wa shilingi 2,000 unakuwa umepatikana, tunaenda kumuona yule mtu tunamuana. Au wakati mwingine kama ada sijapokea lolote, kuna mtu ambaye anasema hili nisipolisema kwamba wenzangu.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.